Ni kwa nini tunamshukuru Mungu?
Why do we thank God?
Ametenda nini?
What has he done?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue ya kwamba kushukuru Mungu ni kitu cha lazima,
You need to know, thanking God, it is a must,
iwe ametenda ama hajatenda.
whether he has done it or not.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iwe amekutendea ama bado hajatenda,
Whether he has done it to you or not,
ni lazima ukaweze kumshukuru.
we must thank God.
Ametuuliza swali rahisi, ni nani aliyehonga Mungu akapata uhai?
He has asked us a question. Who bribed God so that they can live?
Ijapokuwa huenda mtu ako na ombi mbele za Mungu
Even though somebody may have a request before the Lord, and maybe your prayer has not been answered, but you are still alive.
na maombi yake hayajajibiwa, lakini bado yuko hai. Ijapokuwa bado maombi hayajajibiwa,
Even though the prayer has not been answered,
lakini hakuomba Mungu ili aamke akiwa salama.
but you didn't bribe God so that you can wake up well.
Katika maombi yake alisahau kuambia Bwana muhifadhi amke akiwa salama.
In his prayer, he forgot to tell God to keep him that he may wake up well.
Alienda tu mbele za Mungu na hitaji,
He just went before God with the request.
lakini ameamka akiwa hai.
But you have woken up with life, forgetting to thank God.
Anasahau kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kumshukuru Bwana ni swala la kila wakati,
So thanking God, it is a theme of every time.
hata ukiwa kwako,
Even if you are in your house, don't forget to thank God
usisahau kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho Bwana amekufanyia,
in everything that he has done to you, even for salvation.
hata tu kwa wokovu tu. Hebu jiangalie wakati hauko umeokoka,
Look at yourself before you were born again and ask yourself,
alafu ujiulize, hangekuwa ni wokovu wa Kristo Yesu,
if it was not salvation in Jesus, where could you be today?
leo hii ungekuwa wapi? Maisha yako yangekuwaje?
How your life could be?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uko na kila sababu ya kumshukuru Bwana
So you have so many reasons to thank God in every second.
kwa kila dakika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe watu wa shukrani.
Let us be grateful people.
Nataka nikaribishe One Worship,
I want to welcome
waimbaji kwa ajili ya wimbo wa kuabudu, alafu tushukuru Mungu, alafu tuendelee mbele.